Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lucy Mora. Tukianza ni kwa mahakama ya upeo imetupilia mbali kesi ya kupinga kuapishwa kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua kwa misingi ya tuhuma za ufisadi. Kwenye uamuzi wa jopo la majaji saba wa mahakama hiyo, mahakama ya upeo imesema haingeweza kubainisha kesi hiyo kwani sababu zilizotolewa na walalamishi zina dosari. Kesi ya madai ya ufisadi ambayo ingelikuwa kikwazo kwa kuapishwa kwa rais mteule William Ruto mnamo tarehe 13 mwezi huu hatimaye imetupwa nje na mahakama ya upeo. Wanaharakati 11 walikuwa wamefika katika mahakama hiyo kupinga kuapishwa kwa naibu rais mteule Rigathi Gachagua kufuatia madai ya ufisadi dhidi yake na pia hatua ya rais mteule William Ruto kumteua kama mgombea mwenza. Hata hivyo, mahakama hiyo imesema ingeweza kusikiza na kufanya uamuzi kuhusu kesi hiyo kwani iliwasilishwa kwenye mahakama hiyo mnamo tarehe 8 mwezi Agosti, siku moja kabla ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti mwaka huu na siku kadhaa kabla ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi wa urais, ikiwa ni kinyume na kifungu cha 140 cha katiba kinachosema rufaa yoyote ya kupinga kuapishwa kwa rais mteule yapaswa kuwasilishwa mahakamani kabla ya siku 7 kukamilika baada ya kutangazwa kama rais mteule. Aidha, mahakama hiyo imesema tetesi zilizowasilishwa mahakamani kuhusiana na kesi hiyo ni dhaifu. Sarafina Robi, Darubini.